Unaingia kwenye mkoa kama Arusha, wale wa Moshi Arusha, unaingia Moshi Arusha, pre-form 1, remedial classes, CPA review, evening program for masters. Ehe, unaingia Njombe, tunasafisha nyota. Serious? Hapana, siende hivyo. Mimi nataka nikipita barabarani hapo naona bango kubwa katikati, pre-form 1 eneo fulani. Naenda kule Makete, pre-form 1. Tunaanza kujua jamii imeanza kubadilika. Imeanza kubadilika. Nani anayefundisha? Walimu. If there's a gap, maana form 6 wataki kuwa walimu. Ninyi sasa ndio mtakao encourage walimu ambao hawajaajiriwa vyuo vikuu wanakuwa chini yako. That's your project. Wewe una capital. Anakaa pale pale anafundisha. Wanaambia topic shilingi 5,000. Wewe unakula zako 2,000, 3,000. Anatulia. Na unaenda pale wewe sasa ndo mdhibiti ubora, unamwassess. Alafu unaangalia zile topic ambazo ni critical. Sasa wewe ndio ukipanga mwenyewe unashuka. Unashuka pale, unashuka, unashuka, huyu anajifunza kwako. Lazima mambo myajue. Huko tunakoenda by 2027 kutakuwa na wanafunzi zaidi ya milioni 20. Utahitaji walimu zaidi ya 700,000. Tunafanya nini hapa? No. Lazima tuendelee kufikiria namna nzuri.
Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 6 kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Niseme tu ukiacha huduma pamoja na bidhaa mbalimbali, lakini benki yetu imeendelea pia kufanya maboresho katika huduma zetu za sera ya urejeshaji kwa jamii au CSR, ambayo kwa sasa hivi tunaizungumzia kama CSI, Corporate Social Investment. Na katika kufikia azma hiyo, benki yetu mwaka jana ilizindua NMB Foundation, na katika uzinduzi huo benki imejikita katika kuhakikisha kwamba inaangalia maeneo mengine ya ziada ukiacha yale ambayo tuliyazoea ya elimu na afya, na hayo mengine ambayo yameongezeka ni pamoja na ujasiriamali, kilimo pamoja na mazingira. Lakini kwenye elimu kuna kionjo fulani kilichoongezwa hapo. Benki yetu imeona sasa badala tu ya kuishia kwenye madawati na vifaa vya kuwezekea, ijikite sasa kuwasomesha watoto wa Kitanzania ambao wanatoka katika mazingira magumu na wanakuwa wamefanya vizuri. Kwa hiyo benki yetu imetenga fedha kwa ajili ya kudhamini watoto wa Kitanzania, na kwa kuanza mwaka huu watoto 100 kutoka katika mazingira magumu watapata udhamini wa benki ya NMB kwenda chuo kikuu, na benki itagharamia.
Makofi mengi zaidi.
Na Benki itagharamia kuanzia ada, vifaa vyote vinavyotakiwa, na wanafunzi hao pia watanunuliwa laptops. Wanafunzi 100 wa Kitanzania waliofanya vizuri na wanaotoka katika mazingira magumu. Lakini utaratibu wa kuingia katika programu hiyo uko wazi sana na unaanzia kwenye matawi na kuna mchakato ambao uko wazi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kutembelea matawi yetu na kushiriki katika mchakato huo, na hata kama mchakato wa mwaka huu unakaribia kuisha, kwa sababu kila mwaka tunafanya hivyo, basi tunawakaribisha pia kwa mwaka ujao, ili pia wale watoto wetu wanaofanya vizuri ambao kwa bahati mbaya wazazi wao wanashindwa kukidhi mahitaji yao ili waweze kuendelea, watoto wa Kitanzania ambao ni viongozi wa kesho, ili waweze kufaidika na benki yao. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaona benki yetu inaendelea kubadilika, inaendelea kwenda na wakati, inaendelea kuangalia mahitaji halisi ya wateja, lakini pia kuangalia jamii inayotuzunguka, kwa sababu kupitia jamii hiyo ndio sisi pia tumeweza kufika hapa tulipo.